Lugha ni chombo muhimu cha mawasiliano. Wakati watu wanapozungumza kwa ufasaha na kwa njia ya heshima, wanajenga mahusiano mazuri ya kibiashara ambayo yanaweza kupelekea ushirikiano wa kiuchumi. Wananchi hao wanasema kuimarisha matumizi ya lugha nzuri si tu kunatanua fursa za kiuchumi, bali kunafanya utamaduni wa taifa ujulikane na uendelee kudumishwa.
Kwa mfano unapoenda katika eneo la biashara ukakaribishwa vizuri, yani ile first impression vizuri, alafu pia unakuta unapewa huduma nzuri inakuletea kuhamasishwa, yani unakuwa unajikuta unafurahia ile huduma, alafu pia unajikuta unavutiwa na ile eneo, kama ni eneo la biashara unatamani kurudi kununua pale, kama ni shopping kila siku utakuwa unatamani kurudi pale.
Yana faida kubwa sasa kwa wananchi wanaohudumiwa na hao walioko serikalini, wanahitaji kutumia lugha nzuri, mfano mahospitalini, unapoenda na mgonjwa, anapokuwa na hali mbaya, ukihudumiwa vizuri na nesi au yule mtoa huduma kama daktari au mhudumu au mkunga pale, anapokuhudumia kwa lugha nzuri, inasaidia kukuza hata uchumi wa nchi na mtu huweza kuvutiwa na kurudi kwenye ile eneo na kupata huduma tena.
Ina faida nyingi sana. Wazungu kuna kitu wanasemaga the customer care is matter. Hichi kitu ni kizuri sana according kuhusiana na kazi zetu, the way mgeni unavyompokea, the way unavyomwonyeshea heshima inaongeza idadi ya watalii. Kwa sababu gani inaongeza idadi ya watalii? Wakirudi kule wanasema Tanzania watu wa guide ni wakarimu sana, watu ni wakarimu sana.
Akizungumza na makamishna wa uhamiaji wilaya, wafawidhi vituo vikuu vya uhamiaji na wakuu wa uhamiaji wastaafu nchini katika semina elekezi iliyofanyika mjini Moshi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Ali Senga Gugu amewataka kuhakikisha maadili ya watumishi wa umma yanazingatiwa ikiwemo matumizi ya lugha nzuri.
Sambamba na hilo, nipende kutilia mkazo suala la uwajibikaji, nidhamu na lugha nzuri kwa maafisa na askari wa uhamiaji pale ambapo tunawahudumia hususan wageni wanaoingia, wanaoishi na wale ambao wanatoka hapa nchini kwenda, na hili linaenda sambamba na azma nzima ya serikali ya awamu ya sita ya kuvutia uwekezaji, kuvutia utalii, kwani tukifanya hivi nadhani kama nilivyosema awali kwamba hiyo itaonyesha taswira nzuri na utamaduni wetu kama Watanzania wa kutumia kauli nzuri na kuonyesha ukarimu wetu katika kuwakaribisha wageni hususan wale wanaotoka nje. Aidha, vitendo vyovyote visivyofaa vya kimaadili ambavyo vitajitokeza basi vichukuliwe hatua kali za kisheria na kinidhamu ili kujenga na kuimarisha utumishi bora na kutoa onyo kwa wengine ambao pengine tusipofanya hivyo wanaweza wakateleza wakatumbukia katika kutenda matendo ambayo pengine si ya kizalendo.
Aidha, katibu huyo mkuu amewataka makamishna hao kutoka nchi nzima kujiendeleza katika masuala ya tehama ili kuendana na mahitaji ya ulimwengu.
Ndugu washiriki, katika taarifa ambayo imetanguliwa kusemwa, nimesikia kuwa idara ya uhamiaji inakusudia kufanya maboresho makubwa ya utoaji wa huduma za kiuhamiaji na hususan katika kutumia swala zima la tehama. Kwa mantiki hiyo, niwahakikishie na kueleza au niwaagize kama sehemu ya wizara kuendelea kufanya maboresho ya mara kwa mara ya mifumo sambamba na kuboresha utendaji kazi wenu ili kuweza kufikia viwango vya kitaifa na kimataifa kwa kuzingatia sheria za uhamiaji, miongozo, taratibu mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali. Nalisema hili kwa sababu tunafahamu nyinyi ndio kioo, nyinyi ndio taswira ya nchi yetu, nyinyi ndio geti la kwanza ambalo wageni wanapotoka nje ikiwemo watalii wanakutana na nyinyi. Kwa hiyo sisi kama uhamiaji tukifanya kazi yetu vizuri pale mwanzo ambapo hususan wageni wakiingia nchini yetu, basi tutatengeneza taswira nzuri ya kwamba sisi ndio Watanzania, ndivyo tulivyo, na hivyo kutengeneza pengine muktadha mzuri wa wageni wetu wao, whether wawe ni wafanyabiashara, wawekezaji au watu ambao wamekuja kwa shughuli nyingine mbalimbali, kujisikia faraja kuwepo nchini na pengine kuendelea kuwepo katika nchi yetu, jambo ambalo linachagiza shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kwenye masuala mazima ya kiutalii. Lakini dunia yetu inakokwenda hatuwezi kubaki nyuma. Dunia sasa hivi inaenda kwenye matumizi ya tehama. Tunafahamu huduma zenu kwa kiasi kikubwa zinategemea tehama. Tunatarajia CGI uimarishaji mkubwa, hamasa kubwa itakuwa ni kuwahamasisha Watumishi wao wenyewe binafsi kujiendeleza, lakini na sisi kuweka nguvu na kuwekeza kwenye miundombinu ya TEHAMA ili kuhakikisha kwamba tunaleta ufanisi katika utoaji wa huduma zetu kwa kutumia mbinu hizo za kisasa.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala amewataka Watanzania kushirikiana na serikali katika suala la kumjua jirani anaishi naye.